Nilikuwa najua nikikuja hii mkutano ya ODM, huyu Simba Arati, unajua Simba Arati amezoea kusema wewe si utoke huko ukuje kwa ODM. Ha? Vile nimeona mtu mwingine hapo anajaribu nikasema watu wa UDA watafikiri nimehama, nikasema wacha nivae yellow at least ndio waone bado mimi niko. Lakini nikasema nitachanganya na orange ndio ionekane ni broad based. Ama namna gani? Si ndio? Na unajua huko Ukambani niliambiwa rangi ya Ukambani ni yellow. So nikaona hii ni sawa, wacha nianze na Ukambani yellow, alafu nipeleke huko yellow ya UDA, alafu nichanganye na orange ya ODM ikuwe broad based.
Mtazamaji wangu, karibu na hujambo katika habari zetu za leo. Na leo tunaingia ndani ya msukosuko mkubwa unaotikisa chama cha ODM, na tumekuwa tukiona mgongano kati ya Winnie Odinga na Oburu Odinga kuhusu uhusiano wa chama na serikali ya Rais William Ruto. Na zaidi ya yote tunazungumzia tukio lililotikisa mitandao pale Rais William Ruto alipompa Oburu Odinga kipande cha keki akamtaka ale hapo hapo, lakini baadaye Oburu Odinga akaonekana kwenye video akitupa kando kipande kile cha keki. Tukio hilo limezua maswali mazito, moja lao likiwa ni je, ni ishara ya kutoaminiana? Na je, ODM inatembea kwenye ushirikiano wa mashaka au kuna kitu zaidi kinachochemka nyuma ya pazia? Ni swali ambalo pia tunajiuliza, ni nini familia ya ODM ama familia ya Odinga family inafahamu kuhusu Rais William Ruto hadi ambapo hata hawamwamini kula kipande cha keki ambacho keki ambayo ilitengenezwa na mtu tofauti ambaye si Rais William Ruto, na Oburu Odinga anaitupa mwenyewe. Kwa kwanza turudi nyuma kidogo. Baada ya makubaliano ya the Broad Based Government, ODM ilijikuta kwenye nafasi mpya ambayo haijawahi kuonekana hapo awali. ODM ni chama ambacho kwa miaka mingi kimekuwa nguzo ya upinzani. Sasa kinashirikiana na serikali ya Rais William Ruto. Hata hivyo, huo ushirikiano umeibua hisia mchanganyiko. Wapo wanaouona kama njia ya kuendeleza amani, kuleta umoja wa kitaifa na kulinda urithi wa kisiasa wa Raila Odinga. Lakini pia wapo wanaohisi kuwa ni njia ya kupoteza mwelekeo wa chama, kukosa msimamo na hata kuruhusu ODM kumezwa kimya kimya. Mtazamaji wangu, hapo ndipo sasa Winnie Odinga anaingia. Winnie akiwa kijana mwenye nguvu, mwanamke mwenye msimamo thabiti na msema kweli wa mambo yanayoyuma, alitoa kauli nzito kwamba ODM haipaswi kuingia ndani ya serikali bila kuweka mipaka, bila kujadili misingi na bila wanachama kukubaliana. Alisema wazi kuwa chama hakikuzaliwa kwa mazungumzo ya the backroom deals ama bedroom deals, na kwamba lazima kuwe na mkutano wa kitaifa wa ODM kuamua kinachoendelea. Kwa maneno mengine, Winnie alihofia kuwa baadhi ya viongozi wanaweza kutumia jina la Raila kuuza chama kimya kimya bila uamuzi wa wanachama ambao wako katika ODM, ikiwemo ni familia ya Raila Odinga mwenyewe. Hapa Winnie, mtazamaji wangu, anapigania uadilifu, uwazi na uamuzi wa pamoja. Lakini kwa upande mwingine, mtazamaji wangu, Oburu Odinga ni mtu ambaye ni mzee mwenye uzoefu na ndugu ya Raila Odinga ambaye anaamini kuwa kuendelea na Broad-Based Government ni sehemu ya maono ya marehemu ndugu yake Raila. Oburu anasisitiza kuwa ODM haitarudi upinzani na kwamba ushirikiano na Ruto ni mkakati wa kisiasa bali sio usaliti unapoonwa na wengine. Lakini pia Oburu anasema wazi kuwa msaada wa ODM kwa Ruto 2027 si kitu cha moja kwa moja. Ni lazima Ruto aonyeshe uaminifu, asisite kutekeleza makubaliano na heshimu maslahi ya chama cha ODM. Mtazamaji wangu, hii ni kauli Ambayo inaonyesha kuwa Oburu yuko katikati ya njia mbili, bado hajafanya uamuzi. Pande moja anaunga mkono ushirikiano na pia pande nyingine anahofia ODM inaweza kumezwa. Tukirudi kwa video ya keki, wakati wa hafla fulani ambayo ilikuwa ni ya chama cha ODM, Ruto alitoa keki na kumlisha Oburu Odinga hadharani, kitendo ambacho kilionekana kama ishara ya umoja na urafiki wa kisiasa. Lakini mtazamaji wangu, baadaye video nyingine ikaibuka ikimuonyesha Oburu Odinga akitupa sehemu ya keki upande mmoja, na hapo ndipo moto ukawaka mtandaoni. Watu wakaanza kujiuliza kwa nini Oburu Odinga atupie keki kama ni ya heshima. Na je, mtazamaji wangu, hata wewe najua unajiuliza hili swali, mbona Ruto haaminiki? Na ilikuwa ni kujikakamua mbele ya kamera, kwa sababu akitupa hiyo keki alikuwa anaitupa ni kama haonekani. Tukienda kwa mtazamo wa kisiasa, hili ni tukio ambalo linaonyesha kitendo ambacho si cha kawaida, mtazamaji wangu. Ni ishara ya tahadhari, sio uadui, bali ni siasa za hadhari.